Da! Kuba babake. Kimemkuta nini huyu mwanafunzi? Afu pisi kichizi yani. Hiyo ni radi ya ushoti. Nikikusogelea nite mbwa.
Mbona bado kama anapumua? Na kwa nini amelala katikati ya barabara? Ina maana watu wote wanaopita barabara hii hawamuoni? Huyu mtu anahitaji msaada. Na kwa nini mwanafunzi anapumua? Anapumua. Anapumua, tumpeleke hospitali. Boda boda! Boda boda, njoo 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 njoo. Njoo. Ina maana unataka uniambie ukumbuki lolote lililokufanya ukadondoka mazingira yale?
Sikumbuki chochote.
Kwani unasomea shule gani?
Sikumbuki.
Kumbuki. Unaishi mazingira gani hapa mtaani?
Sikumbuki chochote, sikumbuki.
Yaani hukumbuki chochote kati ya yote niliyokuuliza?
Sije kuwa kama mwanamke kake aka. Afu anajifanya yeye mwanafunzi. Sio bure. Na kama mwanamke kake atanitambua.
Kwani kipindi unatoka shule ulikuwa na rafiki zako?
Sikumbuki chochote, sikumbuki.
Au kumbuki?
Sikumbuki chochote yani.
Basi ngoja nikukumbushe. Nimekukuta mazingira ya hovyo. Nimekukuta mazingira wewe hujitambui. Ndipo nilipokuchukua nikakupeleka hospitali. Sasa hivi nimekuleta kwangu. Kwani kila kitu hukumbuki?
Batatu.
Oh, anyway. Okay, anyway. Tajua cha kufanya. Ngoja nimsikilize mke wangu ameniita.
Sikiliza Zojat, jambo lilokuleta huku ni moja. Hakikisha unalipata begi lenye kitabu cheusi. Tukifanikisha hivyo, mambo yetu yatakwenda sawa.
Usijali Gendaneza. Huyu ni mtoto tu mdogo kwangu.
Nitahakikisha ananipatia hilo begi lenye kitabu cheusi. Wewe nenda tu.
Tukilipata hilo begi itakuwa ni jambo jema. Wigwa naye ni Lolo.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Mbona unaleta gubu? Kwa muelewa basi. Sasa angalia cha ajabu unachokifanya. Unaniita kwa hasira mbele yake. Yule mtoto nimemkuta amelala katikati ya barabara. Nimekwambia kusudio la kumchukua ni kumsaidia mke wangu. Mbona unawaza vitu vingine? Haya, niambie basi unawaza nini? Basi mimi nikuachie, unawaza nini?
Hivi unajua nyinyi wanaume ni wajanja sana. Yaani mume wangu huko umeleta janja yako, ukaona wewe nikifika nyumbani nikamwambia mke wangu nimemkuta njiani, nimemsaidia. Usikute mmeenda huko kwao amejulikana binti ana mimba akakutaja, ndio kaambia uje naye. Sasa mimi na akili zangu timamu bado sijakuelewa.
Sikiliza nikwambie mke wangu.
Hapana.
Huyu mwanafunzi uamini usiamini, nimemkuta amelala katikati ya barabara. Mimi ni kudra za Mwenyezi Mungu zimeniingia ndani ya mwili wangu, ndani ya akili yangu, namsaidia.
Hakuna cha kudra.
Sasa haya, amua.
Hakuna cha kudra wala maulana.
Sikiliza mke wangu. Hivi kwa nini unakuwa kama vile sikujua? Yule mwana mtoto tunamsaidia tu. Na mimi sina tabia hizo. Kama ningekuwa na mimba, ningemleta kwako. Ningemleta kwako.
Kwa hiyo unataka mimi sina akili? Au mapenzi yenu mnafanya mimi siyajui? Sasa kwa taifa yako mimi sitaki nimuone. Mpeleke huko ulikomtoa. Kama ulimkuta babani mrudishe, kama mmekutana chochote mrudishe kwako, mimi simtaki.
Kuwa na moyo wa huruma mke wangu.
Awala yako ndio mmepeana mimba.
Basi, haya twende tukamfukuze. Twende. Twende tukwambie toka kwetu, toka. Twende, utaongea wewe, mimi siongee.
Kwani
Moyo huo sina, moyo huo wa kufukuza mtoto sina. Kama tumeamua kumsaidia inatakiwa tushirikiane na wewe mke wangu. Kama angekuwa ni hawala nisingemleta kwako. Mimi nataka tumsaidie.
ila nikwambie kitu mume wangu, wema ukizidi sana ni lawama. Sasa jiangalie.
Okay. Tusilaumiane sana mke wangu. Kwa hiyo tunamfukuza au tunamsaidia?
Sawa, niko tayari kumsaidia lakini
Kwa hiyo tunamsaidia. Tunamsaidia.
sawa, nimeamua kumsaidia ila nisiongee sana. Twende.
Tusimfukuze bwana, mtoto naye ana haki, twende. Ah, mama watoto.
Abe.
Nilikuwa nimelala.
Na wewe kwa kulala utakuja kulaliwa mume wangu.
Vipi? Zamida. Yeah. Sasa mke wangu, nimekaa humu ndani nafikiria swala la huyu binti. Mpaka sasa hivi sijapata majibu. Ah, mke wangu tumeongea nini na umefanya nini? Simekwambia kabisa nani nguo zako avae huyu, atakaje kwenye nguo za shule muda wote?
Ish. Sasa mume wangu na ili limwili nichukue nguo zangu mimi nimpe. Zinamtoshea sasa huyu. Hebu angalia mwili wake na kwangu vitu vitu tofauti. Kwa hata kama nguo yangu hayapanue, lifutufutu livae nguo zangu. Sina nguo za kunitoshea yeye.
Sasa mke wangu, tumekubaliana kabisa kwa moyo mmoja na umeniambia kwamba unampa avae. Alafu sasa hizi unataka uniambia mambo mengine.
Amejaribisha sijamtosha. Nimpe nini sasa?
Okay. Wewe si mjanja sawa. Ah, sio kesi.
Subiri.
Unaenda kwa Mjuni.
Ish. Asa huyo mjuni unakoenda ndo akakupe nguo za kumpa huyu. Nenda akachukua masketi aje avae huko kwa mjuni. Si mjuni ana nguo na atoke apata simuhitaji. Nguo za huyu.
Mjuni akanipa sketi. Sasa tutajua kwamba Mjuni anaenda kunipa sketi au niache. Nafanya maamuzi yangu kama mwanaume.
Na unakoenda huko kanitafutie ndugu zake, simtaki hapa, afanye aondoke.
Ehe, sikiliza bwana Mjuni.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Ndugu yangu, mimi kuna jambo limenikuta. Sasa ni jukumu lako unisaidie au nikatae, kwa sababu unajua wanawake tuliopewa na Mungu wako tofauti tofauti. Nisizunguke sana rafiki yangu. Asubuhi nilipokuwa naenda ofisini, njiani nilikutana na mwanafunzi amelala katikati ya barabara. Kupeleka vidole kwenye pua lake, nikakuta yule mwanafunzi ni mzima, lakini kuna jambo limemkuta. Ikabidi mimi kwa kudra za Mwenyezi Mungu na huruma alizonijalia, nikamchukua yule binti nikampeleka hospitali, akarudisha uhai, nikaja naye nyumbani. Sasa nimefika nyumbani na kila swali namuuliza anasema hakumbuki chochote kabisa kuhusiana na maisha yake. Sasa nikamwambia nitakusaidia mpaka upate wazazi wako na shule unasomea. Sijui umenielewa? Lakini mke wangu ameanza kuonesha tabia mbaya. Yaani anaonesha kumchukia huyo binti. Sasa naomba unisaidie, nafanyaje hapa? Na binti yuko nyumbani mpaka sasa hivi tunazungumza.
Kukusaidia nitakusaidia. Lakini au masuala msaada au kusaidia mtu tu umemuona ukamsaidia ukamleta ndani. Kuna wengine wanakuwa sio watu wa kawaida baba. Kuna wengine wanakuwa majini. Sasa wewe jifanye una roho ya huruma, una roho nzuri, unasaidia saidia watu wengine majini. So namkumbuka Mudi.
Mudi Matulu.
Mudi Matulu alikuwa anafanya naye kazi pale akaachishwa kazi. Yule baba alisaidia. Mtu kama wewe umemuona sio nini umemsaidia sio nini. Sasa vile alichokikuta, alichokutana nacho. Kwanza ambaye akamsaidia, ukaa naye nini kumuelekeza elekeza naye akaona mambo kama hayo. Sijui sikumbuki, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Kumbe ile biti lijoka. Likamfanya mtoto wake mpaka akawachiza akafukuzwa kazi pale. Kwa sababu hivyo hivyo masuala ya kusaidiana saidiana. Usipende kusaidia saidia watu.
Ujue mimi nimekuja kwako nipate msaada na sio unitukane unichambe kama hivi. Cha msingi sema tunasaidiana vipi ili huyu mtoto tumsaidie au tumfukuze, kwa sababu tayari mke wangu ameshaanza kuleta tamaa za kimapenzi. Anajua yule binti nataka mimi nikamzagamue, na wakati ni roho ya Mungu tu imenisukuma nimsaidie mtoto wa watu, akishapata msaada baraka za Mwenyezi Mungu zimiminike juu yangu. Lakini mke wangu, wanawake hao wanawake, wewe ndio wewe ni mtoto wa kiume, hakuna mambo ya kunilaumu mimi hapa. Wewe niambie bana, tufanye 1, 2, 3, 4, 5, 6 ili huyu mtoto tunamsaidia au tunamkataa. Mimi sitaki anitokee kama ya Mudi. Sitaki anitokee kama ya Mudi. Ni wewe kusema unanisaidia au unisaidii.
Kumsaidia ni jambo la muhimu sana. Lazima tumsaidie. Lakini ushauri hapo nikupa ushauri na saa. Umeelewa? Kwa hiyo hapo nitachokifanya, unaonaje? Si umesema mwanafunzi? Unaonaje tumpige picha alafu tumweke kwenye mitandao au tuende kwenye shule hizi tumuulize ulizie, yani tafute uniform ambazo zinafanana na huyo mwanafunzi tukamuulize ulizie mpaka tumpate kama kweli anasoma hizo shule au ndo mazingira ambayo nilikuhadisia alomkuta Mudi. Kwa sababu
Hapo nimepata wazo. Hapo kwenye picha ndo penyewe. Sasa inatakiwa tumpige picha alafu tuzunguke hizi shule ambazo zinatuzunguka hapa, tukiwaonesha walimu picha ya huyu mwanafunzi, na imani watajua kabisa huyu mwanafunzi anasoma shule fulani, kwa sababu walimu wanajuana na wanazifahamu shule. Wewe unaonaje hapo?
hilo wazo zuri.
Basi
Tena wazo safi kabisa limekaa.
sikiliza, kwa sababu muda umeshaenda. Sasa hivi hakuna mwalimu wala mwanafunzi shuleni. Tuifanye kesho asubuhi. Naomba mapema saa 12 nipitie nyumbani tumchukue mwanafunzi twende naye, au tumpige picha tuwapelekee picha huko shuleni.
Mimi nitakuja bila kukosa.
Haya, shukrani sana.
Sasa.
Poa.
Vipi? Hamna mtoto.
Amsusi wapi, acha umbaya.
Halo mama.
Haya, habari za leo mwanangu?
Shikamoo.
Marhaba. Mwanangu umenisusa siku zote hata kunipigia simu. Mbona umebadilika namna hii?
Amna mama, nitakuja. Unajua sasa hivi matatizo ya umeme yako mara kwa mara. Kwa hiyo usipoonekana ofisini ndani ya lisali moja, unajihatarisha kufukuzwa kazi. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa ofisini tu mama. Mteja akipiga simu, chapu tunaagizwa kurekebisha rekebisha kidogo matatizo ya umeme.
Aha, majukumu ya kazi ndio unafanya hata unanitenga kwa kiwango hicho kweli?
Nitakuja mama yangu.
Jitahidi mwanangu, na mimi kama mzazi na inafika mahali na kukumbuka. Natamani nikuone mwanangu.
Ndani ya hii wiki utaniona.
Sawa mwanangu. Natumaini itakuwa hivyo.
Asante mama. Haya mama. Mjuni. Tayari kila kitu na picha nimeshampiga. Na kusubiri wewe tu hapo. Wapi? Kumbe karibu tu hapo. Nakuja sasa hivi. Ah, niende tu.
Amenipa nini? Mbona nashindwa hata kuelewa? Yani penzini kwake nimenasa mazima, yani nimenogewa. Kwake nitake nini? Maana mahaba bali naogelea. Amenifanya nazama, pengine sitaki shanogewa. Yendo wa ndani wangu mwenyewe, nampenda ananipenda. Naweka wazi mwelewe, sio rahisi sana kuntenga. Yani tumependana wenyewe, semeni mnosema, tunapendana na tumediana. Poleni nyie msotu.
Msanii.
Oh.
Good performance, najua kuimba.
Samahani bana, samahani kwa kuingilia kwenye mbingo zako. Sisi tuna shida na wewe ni kijana bwana. Na shida yetu unaweza ukatusaidia.
Okay, karibuni.
Onyesha, onyesha.
Huyo mwanafunzi unaweza kuwa unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Ila mbona mtoto pisi hivi, kuna shida gani?
Unaona? Nilikwambia hivi tusiulize wahuni.
Mshikana muuni.
Yaani tunataka msaada kwamba kama huyu mwanafunzi unamfahamu au hiyo shule wanaovaa sare hizo unaifahamu, tunaomba utusaidie.
Hamna, simfahamu.
Acha malaya kijana. Endelee bwana.
Sawa.
Mungu.
Ila sio baya, lakini unajua toto chuma hicho. Mtoto mzuri kama vile unamuulizia kuna nani? Chana.
Mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Jamani, maskini ya Mungu. Unaonekana upo kwenye mawazo mazito mdogo wangu. Mimi najua upendezi jinsi ninavyoongeaga na mume wangu. Unahisi kama nakuchukia, unahisi kama sikupendi. Hapana, sio hivyo. Usijisikie vibaya. Mimi niko pamoja na wewe. Hivi unaweza ukaniambia mume wangu unasema alikukuta mkokota barabarani, hivi ni kweli?
Dada, wanavyoniambia yeye, ila mimi sina nachokumbuka, sikumbuki chochote.
Ah, mdogo wangu. Sasa kama ukumbuki chochote, sisi tunawezaje kukusaidia? Inatakiwa utuambie unatokea wapi, unaitwa nani, ili na sisi tujue jinsi gani ya kuweza kusaidia mdogo wangu. Wazazi wako wako wapi? Natakiwa uniambie. Mimi ndo dada yako. Hivi unajua mimi ndo utakuwa unashinda na mimi nyumbani. Unaweza kuniambia ukweli?
Dada, ningekumbuka basi ningesema, kwa sababu mwenyewe natamani sana kuwaona wazazi wangu.
Ila sikumbuki chochote.
Kwa hiyo hivi kwa mfano hata ukakutana nao wazazi wako njiani hivi, unaweza ukakumbuka au ukatuelekeza jinsi walipo, huenda unakumbuka ila labda unaogopa kusema.
Dada, huo ndo ukweli. Sina nachokumbuka chochote. Hapa nilipo.
Kwa hiyo hadi wazazi pia utakuwa wakumbuki. Wazazi wakumbuki, unapotoka upakumbuki, unaishi wapi ukumbuki, mzaliwa wapi ukumbuki. Sasa mimi nitakusaidiaje mdogo wangu usivyoniambia ukweli? Umesikia mdogo wangu? Naomba niambie ukweli, wewe usiogope. Mimi hata sikuchukii. Mimi huwa naongeaga tu vile na mume wangu, lakini niko pamoja na wewe, sina chuki na wewe kabisa. Yaani nakupenda. Yaani nakupenda kuliko hata unavyonifikiria. Niambie tu ukweli, unatokea wapi, kwenu wapi, mzaliwa wapi? Eh? Unaweza ukaniambia ukweli?
Dada, huo ndo ukweli. Sina nachokumbuka chochote. Hapa nilipo.
Wewe mpaka unachukuliwa unaletwa hapa wewe ukumbuki tu. Sasa mdogo wangu kila kitu ukumbuki, kila kitu ukumbuki. Sasa nani atakumbuka? Mimi najua unakumbuka ila unaogopa tu kuniambia kwa sababu ndio vile ushaniona na kwa mkali ninavyoongea na wewe. Niambie tu ukweli, mimi sitokuwa mkali na wewe, sitokugombeza. Wewe niambie tu mmekutana wapi na mume wangu, mmechukuana au imekuwaje mpaka umekuja hapa? Wewe niambie tu ukweli, usiogope.
Sikumbuki chochote.
Ah, basi sawa. Kama ukumbuki hakuna taabu. Lakini mimi nitakuombea Mungu mdogo wangu, uwakumbuke wazazi wako, ukumbuke wapi umetoka. Sawa eh?
Sawa dada, nitashukuru.
Ah, basi twende ukakae pale maana hapo umesema muda mrefu utaanguka. Sawa eh?
Sawa.
Ah, twende pale.
Tukamuulize yule pale. Inawezekana yeye ndio kama mtoto wa mwisho kabisa kumuuliza na kila kitu kitafanikiwa.
Sasa mjioni, tumeuliza watu zaidi ya 50 na kila mmoja tuliyemuuliza wamesema huyu binti hawamfahamu. Kama walimu ndo ambao wanazijua shule zote hapa wamesema hawamfahamu huyu binti na hakuna shule yote wanavaa sare hizi. Mimi nimechoka, tuondoke nyumbani. Kama vipi nikifika na kafukuza kale kabinti.
Sio kuchoka. Yaani umeona yule pale? Wewe tuende tukamuuliza, mimi mwenyewe nimechoka kinyama. Inawezekana ndo akamtoto wa mwisho tukamuuliza afu ndo akamjua kila kitu, unaweza kushangaa anamjua babu, bibi, kila. Wewe tuende tu bwana.
Ah, tukajaribu.
Twende.
Dada, mambo?
Poa. Karibu.
Asante, mzima.
Mzima mzima.
Samani.
Bila samani.
Huyo mwanafunzi unaweza kuwa unamfahamu?
Simfahamu.
Labda katika shule zote ambazo zimezunguka wilaya hii ya Temeke, kuna shule yoyote ambayo wanavaa sare hizo?
Kwa mimi ninavyojua kwa shule za hapa hakuna. Hapa kuna sare ya udongo na ya zambarau. Hii sijawahi kuiona kabisa.
Basi nitakuwa nimefeli. Asante.
Kwani kaka kuna nini?
Pia nikwambie dadangu, huyu mwanafunzi jana asubuhi nilimkuta amedondoka kipindi naenda kazini. Nikadiriki kumsaidia, nikapeleka hospitali, kisha nikamleta kwangu. Baada ya kufanya mahojiano naye, akasema hakumbuki chochote kuhusu yeye, kwamba hakumbuki yeye ni nani, hakumbuki wazazi wake ni kina nani, na wala hakumbuki shule anayosoma.
Ikaniwia ngumu, lakini kwa sababu sisi ni binadamu tunachukuliana madhaifu, nikasema nipambane kumsaidia, pengine anaweza akakutana na wazazi wake au nipate hata shule anayosomea nimkabidhi pale, wanaweza kujua wazazi wake wanaishi wapi. Lakini kuanzia asubuhi tunazunguka na ndugu yangu hapa, hatujapata majibu.
Kakaangu, pole sana. Hii dunia sasa hivi imeharibika. Haya, kaulizie na huko pengine.
Asante.
Haya, karibu tena.
Ukipata taarifa yoyote kuhusu binti, usisite kutujuza.
Sawa.
Yaani nimechoka kinyama. Unajua nini BabaJoan? Mimi nahisi huyo mwanafunzi sio mtu wa kawaida. Kwa sababu mbona tumuulizia sehemu zote hizi tunakosa kumjua. Huyu mwanafunzi gani hajulikani? Tumeenda duku mashuleni bado hajulikani tu. Hawamjui. Tumeonyesha picha zao kila mtu hamjui.
Sasa unajua mimi naishiwa na pozi kabisa. Si bora ningekiacha pale pale nilipokikuta hichi kitoto. Mtu gani hajulikani hichi?
Hii kesi haijakaa kama unavyofikiria. Hii ni kesi ya kiserikali. Cha msingi fanya ufanyavyo. Kesho mpeleke hata polisi. Kule ndo watajua wana vitu vyao wenyewe, sijui nini, wanashangaa fingerprint, sijui nini, watajua tu huyu mtoto ametokea wapi. Si umeelewa?
Wazo zuri. Unajua serikali ina mkono mrefu. Unaweza ukajificha chini ya kitanda na bado serikali ikatuma mkono wake ikakupokonyoa huko huko ikakufikisha kwenye vyombo vya sheria. Mtoto asinisumbue kichwa. Unajua maisha yangu yenyewe yanasumbua. Unajua sasa hivi tunapata tabu sana. Unajua kila dakika tunapigiwa simu, umeme umekatika sehemu fulani, nguzo imedondoka. Yaani shida tofauti tofauti. Alafu na chenyewe kitoto kinisumbue. Na sijui ameenda wapi mke wangu naye kama ameanza kutembea na mke wangu basi wameanza kuelewana.
Mimi nimechoka kwanza hapa, nataka nikalale, kama mke wangu amechemsha maji ya moto nikaoge. Kesho sasa ni kazini.
Kazini utoenda. Poa poa. Kwa hiyo unaondoka?
Mimi naenda bwana.
Poa, mimi ngoja niwasubirie hapa. Nikimaliza kula nioge nilale. Asubuhi tushiriki.
Tuende polisi. Shachoka.
Inabidi twende polisi. Tutaenda polisi. Kuba babake. Anko! Tutaenda polisi.
Tako!
Sinchoshe.
BabaJoan,
Naam.
wala usijisumbue kwenda polisi. Mimi kilichonileta kwako ni kitu kimoja tu. Nahitaji begi lenye kitabu cheusi. Ukishanipatia hilo, basi mimi kwako nitaondoka.
Begi lenye kitabu cheusi?
Ndiyo. Tena ukinipatia nitakuachia na baadhi ya utajiri ambao niko nao. Ili mradi tu unipe hilo begi.
Kwani wewe ni nani?
Utanijua tu. Ila naomba kwanza begi.